Mabingwa barani Afrika hii leo rasmi tunakwenda kuzindua jezi ambazo tutaenda kuzitumia katika michuano yetu ya CAF, kwa maana ushiriki wetu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibuni kwenye hafla hii fupi ya kipekee na yenye hadhi ya kipekee kabisa ambayo inaendana na ukubwa wa mashindano ambayo tunakwenda kushiriki. Tunakwenda kushiriki CAF Champions League, na hivyo tukio letu la leo ni tukio lenye hadhi ya Champions League. Lakini kama haitoshi, jezi ambazo tunakwenda kuzindua zina hadhi ya Champions League. Tuliwaacha watoto wadogo wamalize shughuli zao, baada ya hapo tuje tufanye kazi yetu kubwa ili dunia iweze kufahamu Simba ni nani na anamaanisha nini tunaposema Simba ni timu kubwa. Tukio letu la leo liko wazi ya kwamba wenye nchi tunaiweka nchi mbele. Baada ya muda mfupi kila mmoja atakwenda kufahamu nini maana ya wenye nchi, na tunaposema tunaiweka nchi mbele tunamaanisha kitu gani. Baada ya dibaji hiyo, nipende kutambua wageni ambao wamekuja hii leo kwenye tukio hili la Champions League, na nianze kutambua uwepo wa mgeni rasmi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Mr. Bernard Mtatiro. Karibu sana kwa kujumuika nasi usiku wa leo. Lakini vile vile tuko na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu, karibu sana, japo umechelewa, nilijua tu. Ndo shida kuagiza suti siku ya tukio. Karibu sana mwenyekiti. Lakini vile vile tupo na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kutoka Simba Sports Club, ndugu yetu Alhaj Adam Mgoi, karibu sana bwana. Huyo ndo mwenye Simba yake. Lakini vile vile tupo na wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club, bodi ya wakurugenzi. Tunao wajumbe wapya, yuko ndugu yangu CPA Isa Masudi, simama wakuone. Wengine wote wana haki ya kukaa, lakini wewe simama wakuone kwa sababu ni mgeni. Isa Masudi huyo, karibu sana Simba Sports Club, na umeshaanza kunawiri. Utapendeza sana. Lakini vile vile tuko na mjumbe mkongwe Mama Asha Baraka ambaye bado tupo naye kwenye boti letu hili la Simba Sports Club. Karibu tena Mama Asha Baraka. Tunaye mjumbe mstaafu Simba wa Yuda Mwina Sef Kaduguda na kupata baraka za wadhamini. Kwa hiyo tumewaalika wadhamini wetu hapa waje na wenyewe kushuhudia tukio hili, lakini vile vile wapo ambao tutawapa nafasi ya kueleza ni kwa namna gani wametoa baraka zao ili Simba waingie kwenye jambo hili tukiwa na baraka zote. Kutoka Mbet ambao ndio wadhamini wetu wakuu, tunaye Fernando Perez ambaye ni mkurugenzi wa utawala kutoka Mbet. Nyosha mkono. Raise up your hand. Yes, that is Mr. Fernando Perez. Lakini vile vile kutoka Mbet tuko na mkurugenzi wa masoko Mr. Allen Mush. Wewe usisimame, tunakujua. Lakini tuko na wadhamini wengine, Emirates Aluminium Profile, mwakilishi wake yuko hapa Bi Linda Joseph. Asante sana Linda, umetabasamu vizuri. Lakini vile vile tunao kutoka Africaris Mr. Ngasa Mboje, naye pia yuko hapa. Kwa wale ambao nitakuwa nimewasahau, japo sidhani, lakini naamini wote. Niliacha hii kwa mwisho kabisa kwa sababu ya ukubwa wake. Kutoka MTL tunaye Bi Fatima Deuji ambaye naye tuko naye hapa Kuja kushuhudia tukio hili kubwa na la kihistoria kwa upande wa Simba Sports Club. Bi Fatma, jitingishe, tumekuona. Basi baada ya utambulisho huo, moja kwa moja twende kwenye shughuli yetu ya leo. Sijamsahau CEO wa klabu ya Simba Mr. Imani Kajura. Ulikuwa unaangalia ukajua nimekusahau. Nimkaribishe Allen Mushi kutoka Mbet ambao ni wadhamini wetu wakuu, na nyote mnafahamu katika ukumbi huu huu mwaka jana tulikuwa hapa na Mbet tukatangaza udhamini na wao kwa muda wa miaka 5, mkataba wa bilioni 26, na tukawaahidi Mbet ya kwamba kitendo cha nyinyi kuichagua Simba manake mmechagua sehemu salama, sehemu sahihi ambayo mtaenda kuona thamani ya fedha yenu ambayo mmeiwekeza ndani ya Simba Sports Club. Hii leo tunapoelekea kwenye mabadiliko ya jezi kwa sababu za kikanuni ya michuano ya CAF, tumepata baraka zote kutoka Mbet. Na kuthibitisha hilo, nimpe nafasi walau kwa dakika 3 Allen.